Kiukweli mimi nasema kweli ku media saa hii afande polisi.
Kukosekana mwa hii événement ni kumaliza mwaka mu stress na unaanza tena mu stress.
Umejikosea.
Nyabibwe, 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 tumekuja, tumekuja, nguvu ni mupya kabisa. Hey, utashangala kabisa. World Etan Media, malengo yetu leo ni kukufahamisha kwa ukali na kwa uwazi. Tunahamasisha pia kizazi kipya cha wanafikra, waotaji ndoto, pia na viongozi. Asubuhi ya leo sasa tumelamuka, tuko naona musantre wanapamba vitu kila fasi, kila kwe, kila kwe. Sasa nilisoma nikekuwa kirie, njo nikesema nitafute mwanaume huyu ambaye tunataka jadiliana naye kidogo, atuambie kwa urefu. Jambo baba.
Jambo sana.
Wakati nilisoma asubuhi nimekutana kunaandikiwa ARA CHRIS, ha?
Ndio,
Manager, ARA CHRIS manager.
Ndio.
Tumeona kuko kitu kenye munaandaa, unaweza tuambia kwa machache ni kitu gani ambacho munakiandaa?
Yesa, yesa. Wagwan, kwa majina naitwa ARA CHRIS. Niko mtoto wa Nyabibwe, maana yake Nyabibos.
Ndio.
Tumeandaa kitu, titre ya ile kaliko ya ile afisha wanaita nyumbani kwanza.
Nyumbani.
Nyumbani kwanza, maana yake tunapenda kwanza tupatie mwingine yetu wasanii samani na tuone tala za watoto wetu wenyewe wako hapa Nyabibwe. Ndio kwa maana tumeandaa show ile le premier ya Tuanze mwaka na charme charme ya kuonesha kama kila kitu kitakuwezekana na tala tuzione za watoto wetu.
Ah, ndio. 2026 tunataka anza.
Ndio objectif ilikuwa ya
Sasa ile wazo ya kusema mie mina ikala ni organiser événement ya hivi yapata hivi, wazo ilitoka wapi?
Bon, ndio wazo tunaangalia kama déjà bado tunafikia tushakomala kidogo kiakili, tunatembelea fasi zingine, tunaangalia weko unaleta maendeleo nyumbani, haiko wa nje, ni wa pale pale ndio analeta maendeleo. Maana yake wakati tuliangalia wa nje wanaleta maendeleo, tukasema ah, maana yake na sisi tukafanya hii nyumbani vitawezekana na vitasikilikana mzuri na kumwingine na kumwingine.
Ndio. Bo, niliona munaandika Kivu Rap kama sijidanganyi mzuri, njo jina ya show.
Ndio.
Alors, jwani mulipendelea muite namna hii ile?
Tuliita Kivu Rap kwa sababu hii show itafanyika itakuwa ya international. Kivu kwanza, ndio kwa maana uliangalia wasanii wako pale ni wakina wa polisi, wasanii wa Kivu.
Wasanii wa Kivu.
Yes, wakina wa Alino ni wasanii wa Kivu. Wasanii wa Janti Bagisha wasanii wa Kivu. Wa Nixon wasanii wa Kivu. Watson Terry wasanii wa Kivu. Rodike wasanii wa Kivu. Ndio kwa maana uliangalia tunaandika Kivu paske ni nyumbani kwanza.
Ni nyumbani Wale wasanii tuambie kidogo kitu kenye watu wanezi jua kwa wale wasanii wenye muliandaa nabo.
kwanza. Bo, wasanii kitu tuliandaa iliomba kwa tufanye masikilizano na makubaliano. Tunaambia tunaangalia afande polisi hayawa ifika hapa Nyabibwe. Lakini mimi naamini naamua kwa effort personnel ya kwangu niamue nimfikishe afande polisi. Kuna wajamaa wenyewe hawajawahi ona Kicheche wa Kongo.
Kicheche wa Kongo.
Yes. Nimesema mie kwa effort personnel nimfanye nini? Nimfikishe Nyabibwe. Kwa sababu après hii mwaka mwingine na atasema ah, ARA CHRIS alifikisha Kicheche wa Kongo. Maki na mimi nafikisha hata wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Inakuwa maendeleo tu ya mwingine.
Aha, okay. Et donc afande police naye atakuwa hapa ile le premier.
Mimi nahakikisha afande polisi atakuwa le premier janvier 2026.
2026. Hii kitu haiko kitu tena yenye iko ku niveau ya chini sana, haiko tena kitu iko ku niveau. Ningeomba vraiment mtu mwenye iko natusikia acomprendre comme quoi ni kitu ya kabambi watu waliwazia kwenye utakuta afande police, Kwenye utakuta Kicheche wa Kongo.
Ndio. Yes, sir.
Kutakuwa ma grande surprise sana.
Tena Mingi sana.
Bon, alors mu côté ya namna événement itafanyika magisi donc tuseme gisi mamoments gisi zinafanyika, maprestation za kila mtu.
Ndio.
Donc ile siku programme munaipanga mu façon gani?
Programme inapangiwa hivi.
Ndio.
13 tunaanza kazi. Tutakuwa pale na ba invité benye bako spécial. Invité spécial. Kiukweli mimi nasema kweli ku media saa hii hatatufungulia piste. Msanii wa kwetu atafungula piste. Tuna invité pale Habikone Comedia. Inomba kwe pale njo wenye mwingine wale.
Njo wenye mwingine.
Njo wenye mwingine.
Ndio.
Inomba msanii wa kwetu njo waanze ku programme ya kwanza. Bale wa mgeni naye inomba apate heshima yake.
Ndio.
Mgeni anatuanza tufurahisha à partir ya 16h.
Ndio.
Njo saa ya mgeni. Baadaye, lakini wa nyumbani kwanza watafungula piste ya Nyabibwe.
Wa nyumbani njo watafungua piste Bon, nilichunguza nikiona ku billetterie façon muna classe, munasema entrée ni watu wataingia namna gani?
ya Nyabibwe. Watu wataingia
ni bure wala?
Bon, itakuwa tu ka mchango parce que mgeni ndo anagita mchana kama maziwa.
Ndio.
Billet standard itakuwa 3000 francs. Couple itakuwa 5000 francs.
5000 francs.
VIP 12 000 francs, anapata na bouteille na brochette.
Ndio.
Super VIP njo wale wa style.
Ndio.
Batakuwa banapana 10 dollars chacun. Ile 10 dollars, mnatoka tu 5000 francs ya billet.
Ndio. Ndio.
Ile makuta yote anaiconsommer mule, mtakuwa kila kitu.
C'est vrai, kukosekana mwa hii événement ni kurater, donc utakuwa sa vile umemaliza mwaka mu stress na unaanza tena mu stress.
Umejikosea.
Mi nakaribisha watu wote wenye watatufuata wakuye wahakikishe kuwa wameenjoy pamoja na msanii wetu Afande Polisi pamoja na Kicheche wa Kongo wakiwa pamoja na talents za hapa nyumbani, Aline, Alino, tunapata Habikone, tunapata wote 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 wote, Nyabibos.
Yes, sir. Alino.
Itakuwa event ya kifahari sana. Alors, avant tukomeshe hii maongezi yetu, Ni kitu gani ambacho uko nacho cha kuambia msikilizaji ambaye atatufuata?
Ndio. Msikilizaji ambaye atatufuata kwa hii media, Tunamkaribisha sana na ajisikie iko huru kwa sababu atakuwa iko mule, atakuwa mu sécurité, itakuwa yote.
Ndio. Ndio.
Tumeambia wakuu wa mgini ya kwamba kila kitu tunaomba watuchungie usalama.
Ndio. Ndio.
Na wametuambia tutakufata, tuko nyuma yako kwa sababu kila kitu kitakuwa kiko tu poa, kiko fresh.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Na mbele twende, tunakuomba tuambie show itafanyika mu salle gani, mahali gani?
Yes, adresse ya salle najua kila mtu anajua.
Ndio.
Adresse itakuwa mu Saint Paul Miki.
Saint Paul Miki.
Yes.
Saint Paul Miki ni salle yenye hata mtoto mdogo anawezi kuadresser, unapita nafikia ndani.
Hata wenyewe anazalia watamwambia nifikie ku salle ya paroisse ya Katolike Nyabibwe.
Ndio, alors côté billetterie kuingia njo kupana ile makuta wala kwa lienye mlipanga kwenye ziko, unaweza enda unatwala kisha unakuya na ulishakuwa tayari.
Saa hii à partir ya le 29, Billet ziko disponible.
Le 29. Ndio.
Unakuja unashuka tu ku parking ya Minova.
Ndio.
Bar Nyabibos.
Ndio.
Kwa ARA Chris. Unasema nipatie billet, même 3000 francs ko billet unaigombole ile saa. Haina maana mpaka bakusukume sukume mbele ukagombole billet kwa mulango.
Ndio. Merci beaucoup, merci beaucoup. Et donc, kuko petit mwenye alinipatia avance ya billet yake. Je crois itamufikia tukimaliza hii interview yetu.
Après hii interview utapata billet parce que ziko disponible sana.
Merci, merci. Acha tukushukuru kwa hii muda ambayo umekamata ili uwasiliane nasi.
Ndio.
Na Mungu akubariki.
Asante sana na nyinyi nao shukuru sana tena sana, na tuendelee kwa hii upendo.
Amina.
Yes.